Nikapita pita katika maandiko ya Biblia nikaona andiko katika kitabu cha Mathayo 28:6 inasema hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema. Narudia tena. Inasema hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipozaliwa. Na katika msingi huu tukaamua kuja na tamasha kubwa ambalo litawafanya Kristo wote wafurahie zaidi siku tukufu kwa Mwokozi Yesu Kristo. Licha ya kuwa leo ni siku kuu kwa waumini wote wa Kikristo, lakini sisi kama taasisi ya Wasafi pia tuna jukumu kubwa la kuinua na kukuza sekta sanaa nchini bila kujali dini, kabila wala eneo la msanii anapotoka. Kwangu mimi ni faraja kuona wasanii wakubwa wa muziki wa Injili wakifanya vizuri, na tunaahidi kwamba tutaendelea kuwaunga mkono, na si hawa tu bali wasanii wote. Dadangu Rose Muhando, tiangu niseme, dadangu Christina Shusho, tulikutana nao katika wakati tofauti tofauti, wote wakiwa na projekti zao kubwa tofauti tofauti. Lakini tuliwaomba wafanye kwa pamoja tukio moja kubwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wote walikubali na leo wametukutanisha sote hapa katika tukio hili kubwa. Kiukweli niwashukuru sana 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 kwa sababu kwa ukubwa waliokuwa nao wengine wangeweza kusema mimi nitakufanya langu, mimi nitafanya peke, lakini kwa mapenzi yao kwa Mwenyezi Mungu wakasema hapana, tutafanya kwa pamoja, na kweli imekuwa tamasha kubwa kweli kweli. Chukua fursa hii pia kuwashukuru sana wasanii wote walioshiriki, wataendelea kushiriki pia, wachungaji, wadau na kila mmoja aliwezesha siku ya leo. Lakini kipekee ni washukuru sana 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 Baraza la Sanaa Tanzania nchini, chini ya kaka yangu Dr. Mapana, limetusaidia sana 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 katika kufanikisha tukio hili, na sisi tunakushukuru sana tu. Unajua isiwe tu kunapotokea kuna mambo ndo tunaonekana, lakini katika mambo mazuri unatusaidia tuonekane, limetusaidia sana isiwe kufanikisha. Kiuhalisia wengi wa wasanii kutoka nje ya nchi wangeamua waende jino kwa jino na siku mpende Mwenyezi Mungu, pengine tusingefanyika tamasha. Lakini walisema tunafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema watasaidia, na kweli wamesaidia, tunashukuru sana. Kama nilivyosema hapo awali kuwa taasisi ya Wasafi ni yetu sote, ukiacha hiki tunachokifanya leo, lakini siku ya Jumapili pia kwa kuheshimu na kuwapenda waandishi wa habari, sisi kama taasisi ya Wasafi pia tutakuwa tumewaandalia ndugu zetu wa waandishi chakula maalum na iftar kwa sababu yao tu siku ya Jumapili. So kiacha hii pia ndugu waandishi wa habari na wazo hili nimshukuru sana kakaangu Steve, alikuja na ile wazo akasema, unajua waandishi wa habari kila siku wanakuja katika hafla, wakija wao mwisho kula, wakija wao kusukumwa sukumwa, msikae huku. Kaka Steve akanambia kwa nini tusiwafanyie jambo? Ni miongoni mwa jambo ambalo tumewapangia siku ya Jumapili. Kwa wale Waislamu watakuwa wanapata iftar, lakini kwa wale ndugu zetu wa Kikristo watakuwa na chakula maalum. Hii ni kwa sababu ya waandishi tu, kuwapa shukrani kwa kazi ngumu wanayoifanya. Mheshimiwa Waziri, hili jukwaa ni lako. Mimi leo sina maneno mengi ya kuongea, nadhani tutapata muda wa kuteta